Mtazamaji, katika kijiji cha Lare, Igembe Kaskazini kule Meru, David Murithi alifanya uamuzi ambao mzazi yoyote angefanya kuokoa maisha mwanawe. Aliuza shamba, akauza mifugo na hata kutoa kila kitu alichomiliki, ila mwanawe wa miezi 9 Levi apate upasuaji wa moyo nchini India. Lakini upasuaji huo uliofana sasa umegeuka kuwa kifungo. Sylvia Kathoni anatuandalia simulizi ya mama na mwana waliokwama ugenini, huku deni la mamilioni likiwageuza kuwa wafungwa hospitalini.
Ninawaomba please, nisaidieni viongozi wa Kenya, nisaidieni tafadhalini, nisaidieni.
Hiki ni kilio cha mama aliyefika ukingoni.
Niliambiwa from Monday make sure before date 10 niwe nimeclear bill ya hospitali.
Kwa miezi 9 sasa, maisha ya Irene Kawira yamefungwa ndani ya kuta za hospitali kuanzia Meru hadi Kerwa na sasa katika mji wa Chennai nchini India. Mwanawe Levi Mutugi alizaliwa na shimo kwenye moyo. Mwezi Machi walisafiri kwenda nchini India kwa matumaini ya kupata matibabu. Muujiza ulitendeka, upasuaji wa Levi ulifaulu na moyo wake sasa unadunda vyema. Lakini huku mtoto akipata nafuu, mfuko wa familia uliishiwa nguvu. Gharama za ziada za chumba cha wagonjwa mahututi yani ICU na muda mrefu wa kukaa hospitalini zilifanya deni kufika dola 9,500 sawa na shilingi milioni 1.3 za Kenya.
Hata hiyo pesa yenyewe tuliomba watu ya kwenda na tukauza hata shamba, mang'ombe, mbuzi, kila kitu tukamaliza.
Irene anadai kuwa sasa amekatiziwa hata chakula na hospitali. David anajaribu kutuma pesa kidogo anazopata, lakini Irene hawezi kutoka nje ya lango la hospitali kwenda kubadilisha sarafu ya Kenya kuwa ya India.
They refuse to give me food. Hawajainipea chakula.
Sasa itabidi mwenye sasa majirani ndio anafungua mlango, anaenda anaomba chakula. Tu alikataa kumpea. Hata maji hakuna kwa rumu yake, kuoga haogi.
Nyumbani Meru kuna changamoto nyingine. Kaka Levi ni mtoto wa umri wa miaka 7, hajamuona mama yake kwa miezi 9. Madhila anayopitia mamake ugenini na nduguye mchanga ni ya kuvunja moyo.
Date 15 ikifika tutalipa tena upya. Itakuwa sasa ime expire. Sasa ikifika unless tulipe tena, na hatuna sasa hata uwezo wa kulipa pesa hospitali, tutatoa hata ya ndege wapi?
Moyo wa Levi Mutugi sasa una nguvu, lakini maisha ya familia yake hayana mapigo tena. Muujiza uliokuwa maisha ya mwana umewaacha wazazi wakiwa hohehahe, huku wakiwa katika harakati za kutafuta bima ya afya ya jamii angalau kupunguza deni hilo.
Naomba Kenyans munisaidie tafadhalini, saidieni nitoke hata India tafadhalini, nisaidieni.